Unipe na njema hali mwisho niwe na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Leo katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo tutazungumzia kitu kinaitwa asaitara, yaani kuna kutawalana kwenye nyumba. Kila mtu anataka amtawale mwenzake. Sasa ni nani ambaye anastahiki kuwa juu ya mwenzake na nani ambaye anastahiki awe chini ya mwenzake kati ya mume na mke? Maana leo ukiangalia mume ndio msimamizi wa nyumba, lakini mke naye atakawe naye ndio msimamizi wa nyumba. Anachosema yeye ndio kitekelezwe hicho hicho. Kupitia kipindi hiki Majumbani Kuna Mambo, hebu huu mzozo tuuweke vizuri ili tupate kwenda vizuri humo majumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga mambo yake ili dunia yake iende vizuri. Kila mmoja kampa nafasi yake, kila mmoja kampa daraja yake. Tukiyafuata haya kama tulivyopangiwa, tutaenda vizuri, wala hatutokuwa na mizozo katika majumba yetu. Hii sifa au hili jambo la mume kutawaliwa na mke au mke kutaka kumtawala mume, aktharu sifati allati tuziju rijal, ni miongoni mwa sifa nyingi ambazo zinawakera sana wanaume, ni miongoni mwa sifa ambazo zinawaudhi sana wanaume, ni miongoni mwa sifa ambazo hawazipendi wanaume. Mwanamke kuwa ataka yeye ndio awe msimamizi wa nyumba, awe ndio mwenye mtawala pale nyumbani, kila kitu awe ni yeye. Hapana, hata mila na desturi hazikubaliani na jambo hili. Hata ukiangalia hata kwa wanyama hakuna nani mafahali wawili pale kwenye nani, na yakiwepo mafahali wawili pale kwenye chaa cha ng'ombe labda, yani ugomvi wake si wa kawaida. Kwa hiyo akiwa mmoja panatulizana pale, yeye ndio msimamizi pale. Kwa hiyo binadamu halikadhalika. Kwa hiyo sifa hii ya kutaka kumtawala mume, wewe mke uwe ndio kila kitu hapo nyumbani, hii inawakera sana wanaume, inawaudhi sana wanaume. Watajaluhum ya'taqiduna anna almar'a takhallat an unuthatiha huwa hubbu saitara. Hapa ndio wanaume wanaitakidi kwamba mwanamke huyu ambaye kazi yake kumtawala mume, kutaka kumkalia mume juu ya kichwa, wanaitakidi wanaume wote, sio baadhi ya wanaume, wanaume wote, wengine wamezidiwa tu wafanyeje, kwamba mwanamke huyu mwenye sifa hii kwamba amekata kamba, ametoka kule kwenye wanamke kule, ametoka kule, kwa hiyo ameenda sehemu ambayo si yake. Hii mambo ya utawala wa nyumbani, mtawala ni mwanaume pale, na kawekwa na nani? Kawekwa na yule ambaye alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi surati ma shaa rakaba, yule ambaye amekuumba akakuleta hapa duniani akakupa kila kitu. Ardhi unayokanyaga ni yake, pumzi unayovuta ni yake, kila kitu ni chake katika dunia. Ndio aliyewaambia wanaume kwamba wao watakuwa ni wasimamizi wa wanawake. Katika surati An-Nisa nadhani kitu kama hicho, Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hawa mbona wanataka challenge yani, kuna nini kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba akakufanya ukawa mwanadamu, kwa nini unataka kupingana naye? Kwa hiyo jambo hili yani wanaume hawalipendi. Kwa hiyo faidha kunti wahidatan minhun, ikiwa wewe ni mmoja wa watu hawa ambao wa hawa wanawake ambao wanataka kuwatawala wanaume, fa iyaki an yasila hadha shuur lizaujik, tahadhari sana, tahadhari sana, hii hisia hii isifike kwa mumeo. Weka nalo rohoni tu, utajua mwenyewe utamtawala vipi, lakini kheri kwako wewe usimtawale mumeo, na hii hisia ibaki kwenye moyo wako, mumeo asijue. Bal alaiki an tushirihi, kinachotakiwa ni kwamba umfahamishe mumeo, umtambulishe mumeo kwamba yeye mume ni sahibul amri wan nahi, yeye ndio wa kutoa amri yafanya, na yeye ndio wa kukataza kwamba usifanye. Yeye hili jambo ni lake yeye, si lako wewe. Kaa katika mazingira hayo, mume wako awe anajua hivyo kwamba wahuwa almusaitiru alwahidu fil bait, kwamba yeye ndio mtawala pekee hapo nyumbani. Wewe una sehemu yako, wewe ujiweke kwamba ni innaki mraatun salima, wewe ni mwanamke yani musalima, mwenye kusalimu amri ya mumeo. Ta'khudh biarai al-akharin, ta'khudhina biarai al-akharin, kwamba nawe unachukua fikra za watu wengine, mawazo ya watu wengine. Yani mumeo akikupa rai unaichukua, mumeo akikupa fikra unaifanyia kazi, wala usishikamane ukang'ang'ania na rai yako wewe mwenyewe. Wewe utakuwa ni kigego kwamba unalotaka wewe hapo nyumbani ndio lifanyike. Hapana, kuna mumeo, yeye ndiyo topo hapo, alafu na wewe una mipaka yako, yeye ni nyumba nzima. Kwa hiyo wewe jiweke katika mazingira kwamba wewe unamsikiliza yeye, unasalimu amri yake, almuhimu yawe ni mambo ya kheri, unachukua rai za watu wengine, sio ni mtu wa kung'ang'ania rai yako tu kwamba unachotaka wewe ni wewe. Ai antakuni mutia lizaujik, yani uwe ni mwenye kumtii mumeo. Mwanamke unatakiwa uwe ni mwenye kumtii mumeo. Wa hadha haqu zauji lizaujatihi, na hii haki ni haki ya mume kwa mkeo, yani ya kutiiwa mume ni haki ya mume, anatakiwa afanyiwe na nani? Na mke wake. Yambaghi lizauja taatuha lizaujiha bilmaruf, inatakikana kwa mwanamke kwamba amtii mumewe kwa wema anapokuwa anamwamrisha mambo mema. Antutia amrahu wa tahfadha qadrahu, inatakiwa atii amri yake na ahifadhi cheo chake, amuheshimu. Naam. Alafu watahfadh qadrahu wala tataala alayhi, asijikweze juu ya mumewe. Usipende kutawala wewe mwanamke, katawale huko utakakokwenda kwengine, ukiwa ni mkuu wa mkoa lakini hapa ndani Mungu ashasema hapa, usitie mkono wako tena, kuwa chini ya mume wako. Wako baadhi ya viongozi wamezungumza maneno mazuri tu, viongozi wetu hawa, nadhani kama si mheshimiwa mama yetu Mama Samia alishazungumza wakati ule kwamba alikuwa ni makamu wa rais, wazi kabisa ujumbe ulifika kabisa kwamba yeye pamoja na cheo chake, lakini anapiga magoti mbele ya mume wake. Haya, wewe mwenzangu usiyekuwa hata na cheo unataka umtawale mumeo. Hao wenye vyeo ndio wangefanya hivyo, lakini angalia, huu ni ujumbe mzito sana kwa nyinyi kina mama. Kwa hiyo hii ni haki ya mume wako kufanyaje? Kumtii mume wako, usijikweze, ili mume wako au wewe mwenyewe uishi katika maisha mazuri. Ukimtii mumeo utaishi katika maisha mazuri, usipomtii mumeo itakuwa mnakizana, maisha mazuri itakuwa hakuna, kila siku ni mizozo, kwa sababu itakuwa wale mafahali wawili wamekaa katika zizi moja. Naam, waqad qala sallallahu alayhi wasallam, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa ata'at ba'laha, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at ba'laha ay zawjaha dakhalat aljanna min ay abwab aljannati sha'at. Naam, rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Mtume anasema atakaposwali mwanamke swala zake tano na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akaihifadhi tupu yake na zina, na akamtii mume wake, kesho kiyama akhira atakwenda kuingia peponi na ataambiwa achague mlango anaotaka aingie. Wataka nini dadangu? Unaeleta vurugu kwamba mume kila kitu ni wewe, Maana kuna waume wengine wamekamatwa mpaka sadaka hawatoi, mpaka aambiwe na mke. Sio kwa kumkumbusha kwamba mke amebana sehemu zote, amezuia kwamba hata mume akitaka kutoa sadaka pia usitoe mpaka atake yeye, kama hela ni yake. Wanawake hawa wamo, hawa ni wanawake, hawa si wanawake wema, ni wanawake wabaya. Wajirekebishe, warudi katika mstari, bila hivyo watakutana na mambo ambayo sio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na hii twaa ambayo unayotakiwa wewe mwanamke umtii mume wako, laisa twaa ubudia, sio twaa ya utumwa. Maana kuna twaa ya utumwa. Uislamu umeileta twaa hii si ya utumwa. Walaisat hadhihi ta'atan ubudia wa idhlal, hii sio twaa ya utumwa na kudhalilishana, bali hiya taatu mawadda wa hanan, hii ni twaa ya upendo na mahaba na kupendana. Yani hii twaa hii imewekwa kwa ajili ya upendo na kupendana, kama takunu baina rais wal mar'us, kama inavyopatikana twaa au kama ilivyotwaa kati ya rais na raia wake, min ajli taisiri nidham, na yote haya ni kwa ajili ya kuweka vizuri nini? Utaratibu, kuweka vizuri utaratibu, nidham, utaratibu wa maisha uende vizuri. Kwa hiyo fal islam nidhamun shuuni lhayati, Uislamu ni utaratibu mzuri wa mambo ya maisha. Uislamu ni utaratibu mzuri, yani tuseme ndio mfumo wa maisha Uislamu. Uislamu umepanga mambo ya familia ambayo ni jamii ndogo. Uislamu umeweka hiki kitu vizuri sana. Tutakifafanua inshallah katika kipindi kijacho kwamba Uislamu umepanga mambo mazuri ya kifamilia ili mambo yaende vizuri. Leo tuishie hapa kutokana na muda, tuonane katika kipindi kijacho, tutalizungumzia vizuri hili jambo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na